Sikilize. Cleopa, kama itakuwa ndio, utasema ndivyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie. Bwana harusi Cleopa, je, unampenda mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndivyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi, makofi. Asante sana. Jamani, amekubali, si sawa? Haya, tunakuja kwa bibi harusi, naye ni zamu yake. Bibi harusi Helena, je, unampenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndivyo, sema ndivyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Amen. Pete hii ni duara, kitu cha thamani sana. Ukiangalia hakina mwanzo wala mwisho. Ukiangalia ni kama sijui kilikaaje. Kwa hiyo wananihakikishia kwamba kwa ishara hii ndivyo watakavyoishi kwa muunganiko wa jumla usio na kikomo katika maisha yao. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sasa nafasi hii ni nafasi wanakwenda kuvishana pete hizi. Naenda kuvishana pete hizi. Nitaomba wageukiane kwanza, maana hawezi kuvishana wakiwa wako kaskazini na huko.
Kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu. Amen.
Amen. Ngoja. Tunataka mmalize wote, msome ndio mfanye kazi. Kamatia na wewe. Pete, bibi harusi naye atamvisha pete. Karibuni kwa zoezi hilo na Mungu awabariki.
Kana pozi la harusi, tabasamu kilo 6, kanyonga vema mjusi na kiatu cha kufuta, kampata wake tausi alokesha kumtafuta, leo anajinafasi, watajijua wanaotesa, wengine hawajaoa, sasa yeye amewezaje? Maswali wanayatoa
Chapeni makofi kwa ajili yake. Ehe. Sawa. Asanteni sana, mmethibitisha Sasa nakazia maneno haya, na pete hizi ziwe ukumbusho siku zote za ahadi hizo mlizozifanya siku ya leo, tena iwe alama ya upendo wenu daima. Amen. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka Na ninatangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.